السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza naenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala yujibu alfawza, kwanza kunasababisha mafanikio, kunaleta mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhera. Na ikiwa uchaji Mungu hiya wasiyatullah, ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilawwalina wal akhirin, kwa zile umma za kwanza ambazo zilitangulia na kwa wale waliobakia wa mwisho ambao ni sisi. Allah ametuhusia kumcha yeye, akitueleza ndani ya Qur'an, Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sikizeni, tumekwisha wahusia waliokuwepo kabla yenu kutoka kwa Adam alayhi salatu wassalam na kwa manabii wengineo wote pamoja na nyie ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anittaqullaha, na wasia tuliouacha duniani ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hiya alkhawfu min aljalil, ni kule kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala fi sirrin, katika wakati wa maficho kwa peke yako pale gizani, wala alania, na wakati wa jahara mbele za watu, iwe bado unamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil, kumcha Allah ni kule kuwa na hofu na mtukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala amalu bitanzil, na kufanyia kazi yale yaliyoshushwa na Mola subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani tukufu, wal istidad liyawm ar-rahil, na kujiandaa barabara na siku ya safari. Hii ndiyo maana ya ucha Mungu. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumhofu Mwenyezi Mungu na kufanyia kazi yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujiandaa na ile siku ya safari, ambayo siku hii ndiyo maudhui yetu ambayo tunakwenda kuiendeleza leo, Rihlatul Khulud, safari ya milele ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yurja al-i'ada fi, safari ambayo hakuna matarajio ya kwamba mwinginewe atarudi baada ya kufa kwake. Ukishakufa hakuna kurudi duniani. Ukishaondoka katika mgongo huu wa ardhi hakuna tena kurudi katika mgongo huu wa ardhi, bali tutarudi kwenye ardhi nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat. Siku ya Kiyama ni siku ambayo tunakuja kuigeuza ardhi kuwa ardhi nyingine, al-ardun naqiyatun bayda, tutakuja kuiweka ardhi ambayo kwamba ni tambarare nyeupe, haina kitu ndani yake, haina mti, haina mito, haina mabonde, ardhi tambarare. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia Mtume wakati wa safari yake ya Isra wal Mi'raj, ya Muhammad, aqra minni ummataka salam, nitolee salamu ewe Muhammad kwa umma wako, kisha uambie innal jannata ki'anun, ya kwamba pepo ni ardhi safi ambayo haina kitu, haina jengo, haina mito wala haina chochote. Faghirasuha, kisha uambie ardhi hiyo ya peponi mazao yake na makulima yake, la haula wala quwwata illa billah. Waambie watakapokithirisha kuyanena maneno haya, la haula wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu anawaoteshea miti ndani ya pepo yao. Kwa hiyo tukufu Islam, na kusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nami nikiwasia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo uchaji Mungu maana yake kama tulivyotanguliza ni kumhofu Allah jalla jalaluhu wakati uko peke yako na wakati uko mbele ya jamaa na marafiki, na vile vile kuifanyia kazi Qur'ani kama ilivyokuja. Kisha tujiandae na siku ya safari ambayo ni siku ya Kiyama na kwenda makaburini. Rihlatul khulud, safari ya milele. Wal qabru awwalu manazilu al-akhirah, na kaburi ndiyo makazi ya kwanza ya akhira. Baada ya kuishi hapa duniani miaka 40 ama 50 ama 30 ama ile aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala kukupa wewe au mimi, umri huu kisha katika, mashukio ya kwanza ni kaburini. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, jueni enyi wanadamu na majini, Ya kwamba kila nafsi itakwenda kuonja ladha ya mauti. Walafu dhaiqatun, na neno hili kuonja ambalo limekuja ndani ya Qur'an limekuja kwa maana kinachoonjwa ni uchungu. Aya zote ambazo zimekuja kusema neno onja, dhaqa, dhaiqa, yote imekuja ndani ya Qur'ani kwa maana ya maumivu na uchungu. Mwenyezi Mungu asema fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni na hakuna kitakachozidishwa kwenu nyinyi isipokuwa adhabu. Kalma hii imekuja kwa maumivu, na ikija katika mauti Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo au mauti. Bimaana habari ya kuondoka duniani kumwelekea Allah sio habari nyepesi. Mwanadamu kutolewa roho sio kazi nyepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuondoka kwake duniani anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ni uchungu, hakika mauti ana ulevi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yamsahu wajhahu sharif bima'in barid, na wakati huo mtume anatolewa roho anapangusa uso wake mtukufu kwa maji baridi kwa sababu ya maumivu ya kifo. Kisha mtume huyu huyu anamwambia Allah, Allahumma hawwin alayya sakarati almaut, e Mola wangu nifanyie wepesi wa maumivu ya kifo. Inna lilmauti la sakarat, kwa sababu hiki kifo kina uchungu mno. Huyu ni sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa nahnu, sisi itakuwa vipi wakati Allah anatuambia ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, safari hii ya kumwelekea Allah ni lazima kila nafsi ionje kifo, ionje maumivu ya mauti. Lakini kabla hamjaondoka duniani na mauti kuwafikia, wanabelukum bisharri wal khairi fitna, tutakuleteni mitihani katika ardhi hiyo ya shar na khair, kwamba hayo ni majaribu kwenu. Kwa hivyo tukiwa katika mgongo huu wa ardhi, Mwenyezi Mungu ametokea wazi ya kwamba sisi kabla mauti atufikie, Mwenyezi Mungu atatujaribu kwa majaribio ya shar. Tutaugua, tutafilisika, tutakuwa na balaa, mitihani yote hii Allah asema fitna, ni majaribio hayo. Utakapougua Muislamu, utatatua vipi maradhi yaliyokuzunguka? Utapokuwa umefilisika, hauna mbele hauna nyuma, utatafuta suluhisho gani la kuinua maisha yako? Itakapokuwa sasa hauna mke hauna mume, utafanya nini upate mke au mume? Wanabelukum bishar, katika hiyo dunia kabla kifo kiwafikia, tutakuleteeni mitihani ya shar. Kwa hiyo unaamka asubuhi, watoto ni wagonjwa, mama watoto amekwenda chizika, anataka kwenda kwao, ama nakutia pressure, anataka kusafiri kwenda Saudi, hauna kitu mfukoni, nyumba sasa ndio mwenye nyumba anakuambia mwezi huu wa mwisho bana, na hakuna mpango wa senti yoyote. Wanabelukum bishar, Allah anasema tutakuonjeni kwa shar katika hiyo dunia. Unaangalia simu yako, nifanye nini hapa? Kuna M-Kopa, kuna M-Shwari, kuna Fuliza, nifanye nini? Wanabelukum bishar, kabla mauti yawafikie, kwanza mtapata mitihani mibaya katika dunia. Wal khair, kisha wengine nao tutawapatia mitihani ya khair, wawe na afya njema, mifuko wanajiweza, Makazi wanayo, badala ya kumcha Allah wanasema tunapiga roho pasi, vunja mifupa ikiwa bado meno iko. Watu wakae ufuoni pale na bibi wasiokuwa wao, huyu mume wake amesafiri, huyu bwana wake amesafiri, watu wanashare. Siku moja mwaka 2013 tukiwa ndani ya Muzdalifa, anakuja dada mmoja kapagawa na majini, tunamfanyia ruqya, jini anakubali kuja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuuliza shida gani imekuleta hapa? Anasema la, mimi sikuja hapa kwa vita, bali huyu mama huyu nimekuja hapa kumwadhibu huyu mama na mume wake huyu, lakini nampata baharini chini huko amekaa na mume mwingine. Sasa mimi kama Muislamu nikaona uchungu, nikaona nimvae ili apate adhabu. Tukamwambia sasa toka uende zako, huyu tutadili naye wenyewe. Kwa taufiki ya Allah jini katoka, akarudi sawa. Tukamuuliza ile siku ile fulani, wakati fulani ulikuwa wapi? Kwanza akashangaa. Tena tunamuuliza siku fulani, wakati huu ulikuwa wapi? Anakwama. Tukamwambia ulikuwa pale fulani wakati huu na mtu fulani, na mumeo time hiyo alikuwa nyumbani. Shida ilikuwa nini? Alikuwa tunkosana ustadhi, ilikuwa vile ilikuwa naenda kupumzisha roho yangu. Uenda kupumzisha roho yako, mumejuaje? Kwanza tukamwambia huyo jini katuambia. Si ni kweli? Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutakuonjeni kwa mitihani ya shar. Kwa hivyo inapokuja shar, wewe Muislamu utaitatua vipi shari hii? Na inapokuja khair, khairi hii utaishi nayo vipi? Ili kujiandaa na safari ya milele ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa baada ya safari hiyo Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingine, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakwenda kuonja kifo na maumivu yake. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na baada ya kuondoka kwenu duniani kumwelekea Mola subhanahu wa ta'ala, mtakwenda kulipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Sasa pale mnakwenda kuhesabiwa. Wakati Allah alipokujaribu kwa maradhi, ndugu yangu, ulijitibu namna gani? Wakati Allah alipokujaribu kwa maradhi ya ufakiri na umaskini, uliyatatua vipi maradhi hayo ya ufakiri na umaskini? Wakati Allah alipokujaribu na matatizo ya kifamili, ya kinyumba, mwanamke anakusumbua, watoto wamezungukwa na magonjwa, matatizo hayo ulipambana nao vipi? Sasa pale majawabu ndo anakuja na jazaa inafika. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, baada ya kuishi duniani na ikawafikia safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mnakwenda kulipwa matendo yenu na ujira wenu siku ya Kiyama. Mtume anasema katika hadithul Qudus, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hayo matendo ni amali zenu tunakuhusieni. Atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kheri juu nafsi yake mwenyewe, na atakayemwasi Mola subhanahu wa ta'ala anaifanzia nafsi yake mwenyewe. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah, yule atakayefika kwa Mola akapata matendo mema yameelekea vizuri mbele ya Allah, swala zake zimekubalika, funga zake ziko sahihi, ibada zake ziko barabara, na muhimidi Mola subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayepata kinyume cha hayo, akapata sasa buku lake halina mema, limezungukwa na maovu matupu, fala yalumanna illa nafsa, mtu huyu asilaumu mwinginewe isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Watukufu Islam, wa innama tuwaffawna ujurakum, Na hii siku ya Kiyama mtakuja kulipwa malipo yenu na matendo yenu. Ukitoa sadaka yako, jaza yake ni siku ya Kiyama. Ukisali sala yako, jaza yake ni siku ya Kiyama. Ukitoa zaka yako, jaza yake ni siku ya Kiyama. Ukioa kisheria, malipo yako utayapata siku ya Kiyama. Mtume sallam anawaambia masahaba zake, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na hata kile kitendo cha mmoja wenu kumwendea mke wake wa halal aliyemuoa kisheria anapata ajili ya sadaka. Masahaba akashangaa, ayati ahaduna ya Rasulullah shahwata wa yakuna lahu ajr, je, mmoja wetu Mtume atamwendea ahli yake kwa matamanio na furaha atakayoipata kisha awe na thawabu? Mtume akasema ndiyo, kama vile ambavyo akienda nje akana lahu wizr, anazo dhambi. Hata mwanamume akimwendea mke wake halali anayo ajira, anayo ajira. Na jinsi madoido yanavyoongezeka kwenye tendo hilo, ajira inakuwa nyingi zaidi. Ibn Mas'ud ama Ibn Abbas anasema, wa inni ahabbu an atazayyana linnisa, na mimi ninapenda kujipamba kwa bibi zangu. Wanaume wanatakiwa wanapofika nyumbani wajipambe, waoge vizuri, wavae nguo nzuri, wachukue manukato apulize, achukue wanja wake apitishe machoni, aonekane mzuri mbele ya mke wake. Kama uhibbu an yatazayyana li, kama vile ninavyopenda mke wangu ajipambe juu yangu, nami pia ninajipamba kwa ajili yake. Kwa hivyo anapotokea haya, ajili inakuwa kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malipo na kwenda kulipwa haya siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza. Allah anasema na yule atakayeokolewa, atakayeepushwa kuingia motoni na akaingizwa ndani ya janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu kashafaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe puzi yenye kudanganya. Kwa hivyo mahama kana, namna itakavyokuwa dunia, namna itakavyokuiva dunia, namna itakavyotengenea dunia, tufahamu kwamba dunia hiyo ni fupi na inadanganya tu. Alwajib wal ahimma, na lile la wajibu la msingi, watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qabru awwalu manazilu al-akhirah, na kaburi ni mashukio ya kwanza ya akhira. Ani al-Barra ibn Azib, hadithi inatokamana na sahaba huyu Al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu awe radhi naye amesema, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Barra ibn Azib anasema siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi jinazatin, katika jeneza moja au katika maziko ya mmoja wetu. Fajalasa ala shafiri alqabri, Mtume akakaa pambizoni mwa kaburi. Kaburi lishachimbwa, mwanandani umeshatayarishwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza Al-Barra ibn Azib kwamba Mtume akaketi kwenye pambizoni mwa kaburi, pale kwenye kaburi Mtume kakaa. Fabaka, Mtume akaanza kulia, kalitazama kaburi kisha akaanza kulia, hatta balla thara, mpaka ule mchanga uliokuwa mbele yake ukatota kwa machozi, akieleza Barra ibn Azib. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ya ikhwani, enyi ndugu zangu. Mtume baada ya kulia kwake kutazama kaburi akawaambia masahaba zake, enyi ndugu zangu, limithli hadha, kwa mfano huu mnaouona leo wa kaburi hili ambalo kwamba limetayarishwa tayari kwa ndugu yenu kuja kulazwa hapa, fa'iddu, jitayarisheni, jiandaeni, jiandaeni kwa mfano huu wa kaburi.
Ambapo sasa hivi tunakuja kumlaza mwenzi wetu hapa. Basi jiandaeni barabara, jiandaeni vyema. Ikiwa ni as-salawat, zidumishwe sala. Ikiwa ni qiyamul layl, idumishwe qiyamul layl. Ikiwa ni as-sadaqat, waumini watoe sadaka. Waqala aidan alayhi salatu wassalam, kisha Mtume akasema tena, idha arada Allahu bi'abdihi khairan istamala, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khair, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khair, istamalahu, umtumikisha. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimtakia mmoja wetu khair, umtumikisha, yani umfanyisha kazi, umpa moyo wa kutenda mambo. Faqila, masahaba akasema kumuuliza Mtume, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, vipi Mwenyezi Mungu anamtendesha kazi mja wake? Qal, Mtume akasema yuwaffiquhu li'amalin salihin, Mwenyezi Mungu anamwafikia mja wake kupata wepesi wa kuyatenda matendo mema. Mwenyezi Mungu akimtakia Muislamu khair, anamfanyia wepesi wa taa. Kwake kuamka salatu alfajiri sio dhiki, kwake kuisoma Qur'ani sio tatizo, na kutoa sadaka kwake ndiyo furaha. Acha si leo bana, msikiti yule kila siku toa toa shaka bana, hatari niko tafashi ndipo watu wanahama msikiti, wanataka msikiti wakishaingia watu wanasali wanaenda zao, imamu amekaa chini hasemi kitu. La, Rasulullah msikiti wake ulikuwa ni msikiti wa kutoa, mpaka anakuja mgeni wake Mtume nyumbani hakuna kitu, anawaambia masahaba zake, ni nani atamchukua mgeni wangu akamkirimu? Ni nani atamchukua mgeni wangu akamfanyia ikram? Sahaba anasema ana Rasulullah, mimi hapa Rasulullah nitamchukua mgeni wako. Yeye mwenyewe nyumbani hana kitu na anachukua mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msikiti wa sadaqat ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna paybill, hakuna account number, hakuna namba ya M-Pesa. Mtume anatangaza msikitini, masahaba wanainuka wanakuja wanaweka mbele ya Mtume mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi hacha kuja hapa mbele na ichukuliwe kama mswala kekwe pale mlangoni na tunakiruka. Na wengine wanabwaga shilingi 20, anainama anachukua shilingi 200 na ametoka sala. Wengine wanasubiria watu wanasali, mshasujudu, anatia mkono kwenye sadaka za waumini, anachukua, anatoka, anaenda zake hata swala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wake ilikuwa ni msikiti ambao masahaba wake wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa amali hiyo, Mtume anasema idha ahabba Allah, idha arada Allahu bi'abdihi khairan, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khair, istamala, anamtumikisha, anampatia moyo wa kutenda mema. Akiona pahali panavuja anaziba kwa ajili ya Allah. Akiona msikitini kuna tatizo anatengeneza kwa ajili ya Allah. Akiona ndugu yake Muislamu anahitaji anatoa kwa ajili ya Allah. Istamala. Leo Muislamu mmoja anamiliki nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba nne, lakini msikiti anaosali una tatizo la token kila siku. Kila siku. Akiulizwa, na nyumba Shelbichi, na nyumba mtoto kutoa macho. Lakini msikiti anaosali, jirani ya msikiti wake anaosali, token imebakia unit mbili. Yeye anahesabu nyumba sita. Anahesabu nyumba sita.
Sahaba anachukua ngamia aliyezaa anamkabidhi Mtume, ya Rasulullah, ngamia huyu kunywa maziwa mpaka siku atamaliza, nitakuja kuchukua ngamia wangu. Leo ni Waislamu nyinyi mliojenga nyumba ili koni yote nyumbani zenu, rumu moja tu ukaitoa sadaka msikitini 2500 unazopata kwenye nyumba yote, rumu moja peke yake. Hii nyumba yangu ya rumu 9, rumu moja 2500 ni ya msikiti. Mshafikiria hivyo? Wallahi ustadhi, mimi na pressure na alsa na chumvi na sukari. Ushatoa, ushatoa. Mwenyezi Mungu anazitoa kwa upande wa magonjwa. Meza imejaa maboksi ya madawa, meza imejaa maboksi ya madawa. Lakini ukitoa sadaka kwa ajili ya Allah, kwanza ni maandalizi ya akhira, pili madawa hayo yatapotea ndani ya nyumba yako, utabaki na afya tena. Dawu mardhakum bisadaqa, Mtume anasema tibuni matatizo yenu na magonjwa yenu kwa sadaka. Una kensa, toa kwa ajili ya Allah. Mara Kenyatta, mara Nairobi hospitali, mara India, mara mbinguni. Lakini kumbe tiba ako nayo mfukoni, as-sadaqat. Tiba nayo Muislamu aliyetangaza Mtume karne ya 14 iliyotangulia kwamba kumbe magonjwa yaliyotuzunguka tiba yake ni sadaka. Tunatafuta tiba zingine tofauti. Watukufu Islam, ikiwa Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khair anamtumikisha, masahaba akamuuliza anatumikishwa vipi mja huyu? Yuwafiquhu li'amali salihin, Mwenyezi Mungu anamwafikia mja wake wepesi wa kutenda mema kabla almaut, kabla ya kufa kwake. Muislamu anapata wepesi wa kusali fajri, Muislamu anapata wepesi wa kusali isha, Muislamu anapata wepesi wa kutoa, Muislamu anapata wepesi wa kuoa. Tunaogopa tukisema hivyo eh? Tukitaja kuoa twasikia roho zinapiga tu. Mimi na bibi mmoja ndugu yangu ukisema sema hivi mke wangu ataniambia sali tena munivu. Usiswali, shauri yako. Lakini hakuna mwanamume mwadilifu mwenye mke mmoja, hakuna. Angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kweli. Allah tabarak wa taala yeye mwenyewe anajua mwanamume ni kitu gani. Qad alimna ma faradna alaihim, anasema tunajua sisi kile ambacho wanaume wa kiumini tumewalazimisha kwacho. Nao ni bibi wanne, tumewafaridhia bibi wanne. Wewe unabaki na mke mmoja, ni nani? Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu akitutakia kheri sisi anatufanyia wepesi wa kumcha yeye kabla ya kufa kwetu, ili tukifika makaburini ambapo ni makazi ya kwanza ya akhira, tunaingia kwenye makaburi hayo kwa furaha kabisa. Tunaingia kwenye makaburi hayo tukiwa na furaha tele kwa sababu ya yale ambayo kwamba tumeyatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iko ndani ya Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 2460, hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri qala, Mtume anasema akisimulia Abi Sa'id anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume siku moja aliingia, rehma na amani zimshukie yeye, musallahu, katika sehemu yake ya kusali. Aliingia msikitini Rasulullah, akaja mpaka sehemu yake anayosali. Faraa nasan, Mtume akawaona watu ndani ya msikiti kaannahum yaktashiruna, kana kwamba kuna mazungumzo wanabadilishana mazungumzo ndani ya msikiti. Qal, Mtume akasema akawaambia, ama innakum law akthartum dhikra hadhihi ladhat, nyie ambao mko msikitini hapa na kuoneni mko bize na mazungumzo mbalimbali, lakini lau nyinyi mungelifanya wingi wa kukumbuka kinachovunja ladha ya maisha, almaut. Lau mungekuwa mumekaa mnajikumbusha kifo, nyie munafikiria kuondoka duniani, munawaza namna gani malakul maut atawafikia, namna gani mtashuka makaburini, namna gani mtakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna gani mtakaa kwenye giza la kaburi, basi msingekuwa na mijadala. Leo jidali zimeenea, huyu anapiga radi huyu, huyu anasukumia radi huyu, huyu anarekebisha mwalimu wake aliyemfundisha, huyu anamwambia shekhe mwenzake hajui kitu. Lau ingelikuwa wanafikiria mambo ya kufa na giza la kaburini, wasingelikuwa na muda wa huo upuzi. Ndio maana yake. Mtume anasema fa innahu lam yati yawmun, kwa sababu hakuna siku hata moja inayoingia, inayofika, inayowadia ala alqabri, katika kaburi, illa takallama, isipokuwa kaburi huzungumza. Illa takallama fihi fayaqulu, hakuna siku yoyote inapoingia isipokuwa kaburi zote duniani husema. Zinasema nini kaburi? Ana baitun, ana baitul ghurba, mimi kaburi ni nyumba ya ugeni, ni nyumba ambayo wanaokuja hapa ni wageni. Wa ana baitul wuhda, na mimi ni nyumba ya upweke. Hakuna muanasa kaburini, hakuna mtu wa kuambia jamaa, hebu kaa kidogo hapa tupige story, tuzungumze kidogo, tubadilishane fikra, tuondoe mawazo. Hakuna. Wa ana baitu turab, na mimi kaburi ni nyumba ya mchanga. Hapo hakuna louvers, hakuna sliding window, hakuna tiles, hakuna gel sheet, hakuna sijui nini, hakuna. Inasema mimi ni nyumba ya udongo. Wa ana baitu duda, na mimi kaburi ni nyumba ya wadudu. Maneno haya kila siku kaburi zinakariri, na watakaoshuka makaburini ni mimi na wewe. Na ikiwa nyumba hii maandalizi yake ndiyo hayo, Mtume akasema fa idha dufina al-abdu al-mu'minu, pindi anapozikwa mja muumini kwenye kaburi hilo, qala lahu al-qabru, kaburi husema kumwambia huyu muumini, marhaban wa ahla, karibu sana, ukaribie, karibu nyumbani. Ama in kunta la ahabbu man yamshi ala dhahri, wewe ulioingia hapa kaburini hapa ulikuwa ni katika wale ambao wanatembea kwenye mgongo wangu hali ya kuwa ninawapenda. Kaburi linasema kwamba wewe uliyezikwa hapa leo ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakitembea katika mgongo wangu huku ninawapenda mimi. Fa idha walaituka alyawma wasirta ilay, na leo umegeuka sasa, uko ndani ya matumbo yangu, umeshaingia ndani yangu sasa, hauko tena uko mgongoni kwangu. Fasatari sani'i bik, sasa leo utaona maajabu yangu utakayokuonyesha. Kaburi namwambia muumini, siku hii ya leo utayaona maajabu yangu. Qal, Mtume akasema fayutasaa lahu, kaburi linafunguka sasa kwa muumini.
Kaburi linajifungua kwa muumini, madda basarihi, upeo wa macho yake, mwisho wa macho yake. Umezikwa mwanandani mdogo, lakini kaburi sasa linakuonyesha maajabu, linafunguka linafunguka mpaka mwisho macho yanapoona. Wayuftahu lahu baban ila aljanna, kisha unafunguliwa mlango ambao mlango huu unaona mpaka peponi. Mtume anasema hii ni hali ya muumini ndani ya kaburi. Wa idha dufina al-abdu al-fajiru au al-kafiru, lakini anapoingizwa mja aliyekuwa muovu na kafiri, qala lahu al-qabru, kaburi husema kumwambia, la marhaban wala ahla, leo hapa hakuna makaribisho mazuri wala urafiki. Ama in kunta la abghadhu man yamshi ala al-ard, wewe bana unawezekwa hapa, ulikuwa duniani ni wale wanaotembea mgongoni kwangu hali ya kuwa nawachukia mno. Fa idha walaituka al-yawm, fa idh walaituka al-yawm wasilta ilay, na leo umeingia ndani yangu, uko ndani ya matumbo yangu, leo nimekumeza. Fasatari sana'ibik, basi sikiliza, siku hii ya leo utaona maajabu yangu, utaona vituko vyangu. Qal, Mtume akasema kuelezea kaburi, fayultaima alayhi, kaburi litarudi pale pamoja kumbana. Kwa mja muumini limejifungua upeo wa macho yake na ukafunguliwa mlango wa janna. Ama kwa huyu fajir ama kafir, kaburi linamwambia tulia, ni kuonyeshe maajabu. Fayultaima alayhi, ule mwanandani na kaburi zima linajifunga pamoja, hatta taltaqi alayhi, mpaka likutane pamoja na mtu huyo aliyozikwa. Watakhtalifa adlaa, na mpaka mbavu zake zipishane. Fa ashara sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaonyesha ishara kwa mikono yake. Fa adkhala asabi'aihi ba'dahum ala ba'd, Mtume akavisha vidole vyake kuonyesha masahaba zake mpaka mbavu za kafiri au mbavu za mtu muovu ziingiliane kama mfano wa vidole hivi. Limithli hadha, kwa mfano huu tunaozungumzia, fa'iddu, Waislam jitayarisheni kwa mazingira ya kaburini. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Hamdan kathiran kama amar, wa usalli wa usallim ala hadha an-nabiy al-amin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu Islam, naihusia nafsi yangu pamoja na zenu kujiandaa vizuri kwa safari hii ya akhira. Ikiwa leo tumezungumzia awwalu manazilu al-akhirah, mashukio ya kwanza ya kuelekea akhira, na ikiwa ni miongoni mwa rihlatul khulud, masafari ya milele, mashukio ya kwanza ni kaburini. Na kaburi ni kama hili ambalo tumelielezea kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maudhui ya kaburi ndefu mno, lakini kwa uchache wa wakati hatuwezi maliza kuzungumzia kaburi. Allah akituafikia kila la kheri. Ikiwa leo ni hutuba ya pili, tutastopia hapo kwa sababu wiki nyingine natakiwa kuwa ndani ya msikiti Jamii Kwale. Baada ya hutuba mbili zitakazofuatia nikiwa Kwale, mwanzo wa Ramadhani ama katikati yake, tunakuja kuzungumzia an-nafkhu fi sur, kupulizwa kwa baragumu.
Maisha kaburini tuyaishi, kisha tuingie kwenye kutoka makaburini, ikiwa ni maudhui itakayokuja wakati wa Ramadhani, Allah akitupatia umri. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Allah atufanyie wepesi wa kutenda matendo mema. Allah atufanyie wepesi sisi sote wa kuyatenda matendo mema. Allah atuchague sisi tuwe miongoni mwa waja wake ambao atawapatia wepesi wa kuyatenda yaliyokuwa mema. Allah tupatie thabati katika dini yetu. Allah tupatie thabati katika dini yetu. Allah tupatie thabati katika dini yetu, na azitulize nyoyo zetu katika dini yetu, na azipe taufiki ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد